Ili mzee anione.
Hivi mama Mbarikiwa, kanisani kwa Mbarikiwa hapo ngoja niulize kitu mbele ya mtumishi wa Mungu hapa. Hivi hapo kanisani ibada hivi Mbarikiwa hajawahi kutangaza kwamba ambao hajaolewa njooni mbele hapa? Hajawahi kufanya hicho kitu?
Wala hana mpango hata wa kutangaza kwa sababu
Unasikia Pasco, neno la Mungu ukimpa, Biblia inasema tafuteni ufalme wake na haki yake, yote mtazidishiwa. Ukimpata Yesu, ukimpata Mungu umepata vyote. Mimi nafundisha mabinti na waumini kumpata Mungu, Mungu rio kabisa. Baada ya hayo, bila shaka mimi mabinti tulio nao ndio mabinti wanaotafutwa sana kote duniani. Kila sehemu kubwa vijana wanasema, yani ukioa kwa Mbarikiwa pale umeoa binti rio. Na mabinti zangu mi wanapata, yani wanapata hii kutongozwa, hii kutafutwa na vijana wa kila aina, kwa sababu nimewafundisha wampate Mungu, Mungu mwenyewe. Mungu ni tabia zilizobadilika ambazo kwa sehemu kubwa ziko kwa mama yao pia. Maisha yao, na wengi wengi huiga tabia za mama. Yani ndio maana mama yao hufundisha sana ili wajue akiwa binti aliishije, ikiwa hapa ilikuwaje. Kwa mabinti wengi wakishaishi maisha aina ile, vijana wa ndani ya kanisa, nje ya kanisa huwatafuta. Sasa utapata, utaanzaje uanze kuwaombea wapate wachumba, wakati wachumba wamewazunguka kila kona, mpaka wengine akina Sifa, kama umemsikia sana
Nimemfuatilia sana Sifa.
Mara akasema, mimi ni mke wa Yesu tu, siolewi tena kwa sababu Yesu ni mtamu, naona na uhuru wa kumpendeza, kufanya mema, sibanwi. Utapata wapi wanaoombea wachumba? Sijui ile ulipigaga fulani ukasema ni kama danguro. Wanaoombea manake ni watu wanataka kuwachomesha, yani vijana wanataka kuchomeshwa, kusukumiwa jumba bovu.
Biashara fulani, matangazo.
Manake kibaya cha jitembeza, kizuri cha manake ile imeshindikana ile mibinti, kwa inatafutwa wa kujumulishiwa, wa kuchomeshewa ili kafie mbele.
Kweli kabisa. Kwa kasi, kwa nguvu,
Kwa nyongeza ni kuchekesha kitu Kaseni hapa. Ni kwamba mafundisho yale ya ndoa kwa sehemu kubwa ni sawa na kitchen party ambazo unakuta wamama walioachika ndio wanaofundisha binti anayeingia kwenye ndoa. Wewe jua automatically hii ndoa itaenda kuachika, kwa sababu mbinu zote watakazompa hawa ni zile zilizopelekea wenyewe waachike.
Zikaharibika.
Otherwise ingewasaidia wao wakae kwenye ndoa.
Ndoa imekabidhiwa kwa mwanamke. Mtumishi wa Mungu, utaelewana na mimi hiki kitu, si kama utakubaliana ni kwamba ndoa hakukabidhiwa mwanaume, ndoa alikabidhiwa mwanamke, na ndio maana Biblia inajaribu kuzungumza mwanamke mpumbavu fanyaje? Huibomoa nyumba yake kwa mikono yake.
Kwa mikono.
Hajaambiwa mwanaume mpumbavu. Kwa hiyo ndoa kumbe ina kuimarika na kustawi imekabidhiwa mikononi mwa nani? Mwa mwanamke. Kwa hiyo kumbe mwanamke ana nguvu kubwa na anaweza kuifanya ndoa yake ikastawi ama ikaharibika. Na kumbe tunaanza kuangalia kwamba ndoa nyingi chanzo chake cha kubomoka mara nyingi imekuwa ni watoto wa kike. Kwa sababu mwanamke ni silaha kubwa sana ambayo inaweza ikamtuliza mwanaume ama ikamfanya mwanaume akavurugika.
Avurugike kweli.
Lakini mama Mbarikiwa, ufahamu huu ambao unauelezea hapa unaupata wapi wewe? Manake sio jambo jepesi la kuelewa. Unaupataje ufahamu? Unaupata wapi?
Baba, mimi naamini kwamba ibada ni kila kitu.
Ibada ni kila kitu.
Ibada ni kila kitu. Ikiwa unaenda kuabudu mahali sahihi, sio kwenda kujifunza mafundisho ya ndoa. Yani msingi wa kwanza wa mwanadamu ili kuyajua yote ni umeokoka kwa kiwango gani.
Ndio.
Ukishaokoka maarifa nyingi nakuja kwenye kichwa chako. Yaani leo mpaka nahubiri ni kwa sababu nimeokoka, ndipo maarifa yanakuja mengi.
Yanakuja, yanatiririka, yanashuka.
Yeah. Inakuja tu kabisa kwamba hapa pita, hapa pita.
Fanya hiki.
Yeah.
Labda niseme kitu kimoja. Umesema kwamba kuna watu sasa hivi nadhani makanisa mengi yaliyopo makanisani sasa hivi wanafundisha ndoa. Yaani hata ibada inaisha Lakini anaye preach pale sio ibada ya ndoa, lakini kinachofundishwa ni nini? Ni speech za ndoa. Nadhani ndio, yani ndio kanisa la leo. Sasa unasema kwamba yani kuijenga ndoa sio kwenda kusikiliza mafundisho ya ndoa. Maana yake ni nini? Yani unataka kuniambia kwamba hata yale usipojifunza ukishaokoka katika ukweli, yani ndani yake kuna package ya kuweza kujua ndoa ni nini?
Yeah. Kwanza ukiongozwa na Mithali 31, ukianzia mstari wa 10, inasema mke mwema nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Ukishuka chini pale anasema sheria ya ulimi, sheria ya wema i katika ulimi wake. Kwa unakuta mwongozo moja kwa moja. Ukishakaa sawa sawa ibadani, watu wa Mungu, mimi niseme kwamba watu wengi watafundisha masuala ya ndoa kanisani, lakini wataenda kupigana. Ila mimi nimeokoka, mzee wangu hapa kaokoka, sitaenda kumfanyia baya, naye hata nifanyia baya.
Na kwa nyongeza, sio kama nakukata. Kwa nyongeza ni kuchekesha kitu kasi ya ni kwamba mafundisho yale ya ndoa kwa sehemu kubwa ni sawa na kitchen party ambazo unakuta wamama walioachika ndio wanaofundisha binti anayeingia kwenye ndoa. Wewe jua automatically hii ndoa itaenda kuachika, kwa sababu mbinu zote watakazompa hawa ni zile zilizopelekea wenyewe waachike.
Ikaribika.
Otherwise ingewasaidia wao wakae kwenye ndoa. Sasa hawa wafundishaji wakuu wa mafundisho ya ndoa hawa kwa sehemu kubwa ndoa zao zina utata.
wameachika,
Kwa hiyo manake vingi vile wanavyofundisha automatically huko utakakoenda kwenye ndoa
unapeleka sumu,
vinapeleka sumu, kwa sababu lenyewe linafundisha masuala ya jinsi ya kuzini na mwanamke mwanaume kumtega.
Yeah.
Lakini wakati mwanaume kishamuudhi kwenye mambo ya mipangilio ya mambo, hata uvae kanga moja, hata iweje, hiyo ngumu.
hiyo ngoma ngumu,
Kwa hiyo wafundishaji wa mifundisho ya ndoa sehemu kubwa ndoa zao zina utata. Hata ukiwa zoom hivi tu kawaida, unajua tu huyu na mume wake havielewani, huyu na mke wake havielewani. Kama barabarani, honey, sweet baby, ni uongo tu.
Leo Mbarikiwa kidogo amenifanya nikatabasamu. Kuna hatari sana ya kuruhusu mkeo aingie kwenye makanisa ambayo hujui mizizi yake na chimbuko lake ni lipi. Atalishwa sumu ambazo we hujui zitatokea wapi, atakuja kukuletea shida ndani. Nikaja kusema hapa kama mtumishi wa Mungu alivyozungumza hapa, amesema si kila mahala unaenda kwenda kufanya ibada tu. Yaani na maana unapotaka kuifanya ndoa yako iwe sahihi, chagua pia sehemu sahihi ya kwenda kutafutia ile nguvu na hekima iwe sehemu sahihi. Sio kwamba kila mahala utaenda kwenda kuabudu. Maana yake kupitia sehemu unapoenda kufanya ibada inaweza ikawa sio madhabahu sahihi. Inaweza ikakufanyisha ukaingizwa sumu ndani zinazotoka madhabahuni leo ni sumu zinazoenda kuua ndoa kabisa, ni inspiration. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, nimekuja kugundua kwamba yale mafundisho ambayo wanafundishwa leo si yale yanayojenga hizi ndoa kama ambavyo unavyosema wewe, kwamba imekuwa wale wanaofundisha ndoa ni watu ambao ukiwatazama kiukweli ni watu ambao wameshindikana katika ndoa kabisa, si wale ambao wanaweza kukuambia mke wako kwa kweli leo amefundishwa jambo la kipekee litasaidia familia yake. Ni wale watu ambao wanafundisha kwenda kuvunja ndoa. Sasa Mama Mbarikiwa, tunapoenda kumalizia kwa upande sasa wa kina baba ambao wamefikia hatua na wao wamekata tamaa ya kuwaoa wanawake wengi ambao wamefikia kutokana na wanawake wa jinsi walivyo, wakielekezwa na waume zao wanakuwa ni wakali kufanya hivi, unawashauri nini? Labda kwa kifupi tu ili kusudi tukamalize kabisa, unawashauri nini wakina baba ambao wamekata tamaa ya kusema kwamba hakuna wanawake tena kwenye ulimwengu wa leo, wanawake wa leo wamekuwa wote ni yani wako hivi na hivi? Unawashauri nini wakina baba? Maana umesema juu ya wote, sasa unawashauri upande gani wakina baba ambao wako kwenye changamoto hizo za kusema sitaoa tena?
Mimi nafikiri Wasikate tamaa. Kwanza wakikata tamaa wakimbilie kumtafuta Mungu. Wakishamtafuta Mungu, wakimpata mle ndani, atajua kuwaongoza. Lakini kukata tamaa kwamba sitaoa, atazini tu kama hana misingi ya wokovu. Kwa hiyo akae chini, aangalie mtu aliyeamua kuokoka, sio wale wanaopita pita. Unajua kuna watu ile kwamba piteni mbele tuwaombee wachumba, wale wanaojipitisha pitisha wale. Mimi sijawahi kujipitisha kwa mzee kwamba nikaombee mchumba, yani nibarikiwe mkono ili mzee anione.
Hivi mama Mbarikiwa, kanisani kwa Mbarikiwa hapo ngoja niulize kitu mbele ya mtumishi wa Mungu hapa. Hivi hapo kanisani ibada, hivi Mbarikiwa hajawahi kutangaza kwamba ambao hajaolewa njooni mbele hapa? Hajawahi kufanya hicho kitu?
Wala hana mpango hata wa kutangaza, kwa sababu yeye mwenyewe tu
Mtumishi
Anatangaza wale ambao wanataka kuchelewa.
Wehe, anatangaza.
Mimi natangaza wanaotaka kuchelewa kuolewa, sio wanaotaka kuolewa mapema.
Yes.
Wanaotaka kuchelewa.
Wanaotaka kuchelewa kuolewa, sio wanaotaka kuolewa. Kwa sababu unasikia Pastor, neno la Mungu ukimpa, Biblia inasema tafuteni ufalme wake na haki yake, yote mtazidishiwa. Ukimpata Yesu, ukimpata Mungu, umepata vyote. Mimi nafundisha mabinti na waumini kumpata Mungu, Mungu rio kabisa. Baada ya hayo, bila shaka mimi mabinti tulio nao ndio mabinti wanaotafutwa sana kote duniani. Kila sehemu kubwa vijana wanasema, yani ukioa kwa Mbarikiwa pale umeoa binti leo. Na mabinti zangu mi wanapata, yani wanapata hii kutongozwa, hii kutafutwa na vijana wa kila aina, kwa sababu nimewafundisha wampate Mungu, Mungu mwenyewe.
Tafutwa
Mungu ni tabia zilizobadilika ambazo kwa sehemu kubwa ziko kwa mama yao pia. Maisha yao, na wengi wengi huiga tabia za mama. Yani ndio maana mama yao hufundisha sana ili wajue akiwa binti aliishije, ikiwa hapa ilikuwaje. Kwa mabinti wengi wakishaishi maisha aina ile, vijana wa ndani ya kanisa, nje ya kanisa huwatafuta. Sasa utapata, utaanzaje uanze kuwaombea wapate wachumba, wakati wachumba wamewazunguka kila kona, mpaka wengine akina Sifa kama umemsikia sana hiyo
Sifa ya
Nimemfuatilia sana Sifa.
ashafika mara akasema, mimi ni mke wa Yesu tu, siolewi tena kwa sababu Yesu ni mtamu, naona na uhuru wa kumpendeza, kufanya mema, sibanwi.
toashi
Utapata wapi wanaoombea wachumba? Sijui ile ulipigaga fulani ukasema ni kama danguro. Wanaoombea manake ni watu wanataka kuwachomesha, yani vijana wanataka kuchomeshwa, kusukumiwa jumba bovu.
biashara fulani, matangazo.
Manake kibaya cha jitembeza, kizuri cha manake ile imeshindikana, ile mibinti kwa inatafutwa wa kujumulishiwa, wa kuchomeshewa ili kafie mbele.
Kweli kabisa. Kwa kasi, kwa nguvu.
Hii imeshashindikana, iwe lichukue yoyote mkatafute pa kufia mbele, mtajuana mbele.
Mtajuana huko mbele kwa mbele.
Ndio maana kujitambulisha, mtu anajitambulisha akipita mbele ya kanisa, sema kwa jina naitwa Salome Mwampeta, niko single.
Lakini kimsingi niko shingo, manake mi bovu, kizuri kibaya cha jitembeza.
Yeah.
Yaani mtu kanisani anajiintroduce kwa anaongeza na neno niko single.
Niko sijaolewa, sina mume, nina mume.
Unataka nini hapa?
Ila mimi niseme Mbarikiwa, kiukweli niwatie moyo nyinyi kama familia ambayo imekuwa ni ya kuigwa.